Tuimbe.
Machozi yametawala viongozi wetu, ni sauti ya Mungu inapita ikihubiria, ni sauti ya Mungu inataka tubadilike, ni sauti ya Mungu inataka tumrudie, ni sauti ya Mungu inataka tutengeneze.
Tuimbe pamoja. Twende tena. Piga Yesu makofi ya vigelegele juu. Tumikana namna hii. Weka mikono juu namna hii. Weka tu mikono juu namna hii. Mwambie turudi mwenzetu.
Uonapo misiba inatokea kwenye taifa letu, uonapo machozi yanazidia kwenye taifa letu, Hiyo sauti ya Mungu inahubiri kupitia misiba.
Uonapo misiba, hiyo nini? Hiyo ni nini jamani?
Hiyo sauti ya Mungu inasema kupitia misiba, Mungu anaweza kuhubiri hata kwa njia ya misiba.
Kumbe
Mungu anaweza kusema wanaokolewa
wakati wa nini?
Wakati wa machozi, wengine wanaokolewa Wakati wa huzuni, wengine wanahubiriwa.
Wakati wa nini hapo? Turudi sasa. Haya, tuimbe tena.
Enyi viongozi wa mataifa yote katika
DJ wangu niachie.
Mungu anaweza
Ongeza makofi ya juu, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Unapoweza kuona misiba,
Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele DJ.
ukashangaa ukajiuliza, kwa nini
Ongeza Yesu makofi na vigelegele. Pigia Yesu makofi ya juu, shangwe na vigelegele. Haleluya! Kuna mambo ambayo Mungu ulimwengu unapita. Wapo waliokuwa na fedha na mali, wapo waliokuwa na magari maarufu, lakini nataka nikwambie wamesahaulika. Tatizo la wanadamu leo, anapoamka asubuhi, na jana aliamka hivyo hivyo, anadhani na kesho kutwa ataamka hivyo hivyo, lakini Bwana kila kunapopambazuka, Mungu anatuma malaika ili aweze kusema na kila mmoja anapomaliza safari yake katika ulimwengu. Hatamani mwanadamu afie kwenye dhambi. Mungu hatamani mwanadamu yeyote afie kwenye dhambi. Mungu anachukizwa na kifo cha mwenye dhambi, anachukizwa sana. Na ndio maana leo katika mkutano huu Bwana ametoa nafasi tena, amekurejesha tena, amekurudisha tena. Huenda kuanzia asubuhi kulikuwa na vita kati ya mbingu na dunia, shetani alikuwa kwako, lakini kwa sababu ya neema ya Kristo, malaika wamehangaika, malaika wameamka asubuhi, wameagizwa kwako. Lengo la Mungu kuagiza malaika hao ni kuja kusema na wewe, wakusaidie ili uwe hai, haujapata ajali. Lengo Bwana anahitaji umsikilize leo na ubadilishe maisha yako, na hilo ndio lengo. Sikia nikwambie, kuna wengine hapa walitakiwa kufa wiki iliyopita, lakini kwa neema ya Kristo ambaye alimwaga damu yake msalabani, alikuja kufa kwa watu wote, hapendi hata mmoja apotee. Sikia nikwambie, wakati Yesu amepaa ameenda kule mbinguni, aliingia mahala patakatifu, yuko kwenye chumba kitakatifu, amepiga magoti akikuombea wewe, akiombea wazazi wako, akiombea watoto wako, akiombea nafsi yako. Hapendi ufie kwenye dhambi.
Na hata sasa hivi amepiga magoti akikuombea ili moyo wako uwe mwepesi kumpokea. Inawezekana umri wako wa kuishi duniani ulikuwa tayari umeisha kabisa. Ngoja nikwambie kitu kabla tujaendelea. Inawezekana ni wewe mwenyewe umri wako wa kuishi ilikuwa ikomee wiki iliyopita, lakini kwa neema ya Kristo ameenda mbele za Baba, kwa sababu kazi anayoifanya, anapotazama jinsi kazi aliyoifanya, alimwaga damu yake, anaenda kwa Baba yake, analia, anaomboleza. Nini niliyo kabisa. Baba anayetazama, anaangalia umri wako, kweli umefikia hatua ya kufika kikomo. Maisha yako ya duniani yamefika kikomo, yalivyoplaniwa toka ulipozaliwa yakawekewa kikomo ya kwamba 2003 na tarehe fulani huyu mtu fulani atafika mwisho. Lakini kwa sababu Yesu aliyekufa msalabani anatazama umri wako umefika mwisho na hujazitubu dhambi, bado unaendelea na mambo mengine. Yesu anasikitika, anakimbia kwa Baba, anafika kwa Baba yake, analia pale mbele, anaomba rehema tena, anamwambia Baba, tazama mikono yangu, nimekufa kwa ajili ya yule binti, tazama miguu yangu, nilitobolewa kwa ajili yake, tazama ubavu wangu ulitobolewa kwa ajili ya huyu. Ni kweli ni mtenda dhambi, ni kweli umri wake umeisha, ni kikomo cha kuishi kwake tangu alipozaliwa, najua muda wake umeisha, lakini Baba tazama mimi mwanao jinsi nilivyomfia huyu mtu, na mimi damu yangu itamwagika bure. Ninaomba tena muongezee muda wa kuishi, ninaomba Baba muongezee muda wa kuishi. Huenda mkutano wa pale Tunduma utakapoletwa na yule mchungaji, atakaposimama yule mwinjilisti, huenda atageuka, huenda atabadilika. Muongezee muda tena, sukuma hata miezi miwili tena, ongeza hata miezi mitatu tena, ili aisogelee toba. Huenda mpendwa, huu mkutano Yesu amehangaika mbele za Baba asiyependa dhambi, nafsi ambayo ilikuwa inafanya kazi miaka 2000 iliyopita katika Agano la Kale, nafsi ambayo haichezi na dhambi ilikuwa ikiteketezwa, lakini neema ya Kristo ilipokuja kwetu, Yesu akafa msalabani, yuko mbele ya Baba, yuko kwenye kifua cha Baba. Yeye ndio anakinga vifo vyetu, anakinga kuteswa kwetu, anakinga kifua kwa ajili yako ili ufe kwenye mikono salama. Na hata leo mpendwa, nataka nikwambie, Yesu ameenda kwa Baba yake, Yesu amelia kwa Baba yake ili wewe ufike kwenye mkutano ugeuke. Geuka jioni ya leo, geuka jioni ya leo. Ninatangaza mpendwa, hii neema uliyoipata sijui utasema nini. Hii neema uliyoipata sijui utasema nini. Bwana amesababisha mkutano huu, hapendi upotee, hapendi upotee. Bwana ameleta mkutano, mama yangu, geuka, geuka. Anapaza sauti, anakubembeleza, anakulilia, amepiga magoti, anakuombea usife kwenye dhambi. Nami kama shahidi nimetumwa, nimekuja mbele ya mkutano huu, ninakuita mpendwa, usiondoke bila kukata shauri. Huenda muda wako umeshaisha na Bwana anasubiri umpokee ili mambo yaishe. Huenda kabisa ukitoka hapa mambo yataisha. Natamani nikwambie, usiondoke bila kukata shauri, usiondoke bila kukata shauri, usiondoke bila kukata shauri. Kama unanielewa, ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya.